Yes, katika video chache zilizopita tulizungumzia namna ambavyo ni kuelekeza namna ambavyo unaweza connect VPN hapa mtandao huu hapo ambao sitautaja kwa sababu ya sera na taratibu za faragha ya YouTube. Sasa video hii hapo ilifungiwa na sababu za kufungiwa ni kwamba mambo kama haya ambayo tunakuwa tunayatoa bure hayatakiwi katika mtandao wa YouTube. Sasa kitu ambacho nakuja kuelekeza katika hapa video ni namna gani unaweza ukafanya ili maana nitakuwa speed sana, nitakuwa naelezea kwa kasi sana. Sasa ili uweze kupata access ya mtandao huo kwa yule ambaye kutazama, lakini yule ambaye ulitazama na kuelewa. Cha msingi hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ili tukiwa tunapost mambo kama hayo unakuwa mtu wa kwanza kuyapata. Lakini hapa video asikia, hakikisha kwamba hauskip sehemu yoyote, kwa sababu kila sehemu ambayo tutakuwa tuna update, tuna upload na kila sehemu ambayo tutakuwa tunazungumza ni sehemu ya msingi ambapo unatakiwa upamaste. Sasa hatua ni kama zifuatazo. Yes, nikukumbushe tu kwamba katika Vinemax ndo sehemu ambayo unapata maelezo haya kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. So hakikisha kwamba umesubscribe katika kila video ambayo tunakuwa tunaweka unakuwa unaipata. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuhakikisha ni kwamba unaingia katika application yako ya Play Store katika simu yako ya Android. Then ukishafika pale utaandika neno hilo hapo BDNet VPN. Then ukishaandika BDNet VPN uta search. Hakikisha kwamba unafuatilia vizuri kwa sababu katika hii hapa video maelezo hayatakuwa open kama video zingine. Then application ni kama hiyo hapo hivi, utaifungua application hiyo hapo itatokea. Then ukishamaliza kama huja update au kama huja kuinstall hakikisha kwamba una install, lakini kama unao lakini huja update hakikisha kwamba ume update kwa sababu kuna features ambazo zimekuwa zimeshabadilika tayari. Sasa kitu ambacho takiwa ufanye ni kuhakikisha kwamba hata kama unayo application hakikisha kwamba umeingia na umeangalia status yake kwamba iko updated. Kama iko outdated inamaanisha itatakiwa ui update tena. Sasa utai update, then kitu ambacho kitatakiwa kitokee ni kama hivyo hapo. Ukishamaliza ku update hakikisha kwamba, kwa sababu video hii hapo ambayo nilikuwa nimeipost ilikuwa na kidogo iko open kuliko hii hapa. Sasa hii hapa sitaki kuwa open sana kwa sababu ya kufuata sera na taratibu privacy za YouTube. Uta update application hiyo hapo. Yaani ukishamaliza mtandao nitakuwa nimeandika kwenye mtandao ambao una support nitauandika kwenye comment ya kwanza. Hakikisha kwamba utaingia kwenye comment ya kwanza utaangalia ndio utakuta mtandao ambao unatakiwa uconnectie na hii hapa VPN. Sitakuwa open leo kwa sababu ya kutunza sera na faragha za YouTube. Then utaifungua hii hapa application. Hapa na kuonesha tu namna ya kufanya setup full kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Utaifungua hiyo hapa application. Mimi nikaifungua, lakini hakikisha kwamba wakati unaifungua utakuwa unaifungua huku ukiwa umewasha data ya mtandao weza mwingine au umehotspottiwa kutoka kwa mtu mwingine. Inategemea na mtandao ambao umeutumia. Kisha mtandao umeutumia ku update au ku download, unaifungua ukiwa uko on na unafanya kazi ili ifanye setup ya servers. Sasa utaingia hapo kwenye sehemu hiyo hapo ya server. Kwenye sehemu ya servers hakikisha kwamba una set kama ambavyo hapa hivi inaonesha, ambavyo nitakuonesha hapa. Utatafuta kitu kimeandikwa A2 fast server. A2 fast server, ngoja uone. Mimi hapa nilikuwa natafuta, ngoja kuonesha, imetafuta ikaipata wapi? Tafuta ambaye ameandika A2 fast server. Server maana hiyo ndio itakuwa server ambayo inafanya kazi kwa speed zaidi, na hii hapa inafanya kazi kubwa, yani inategemea na matumizi yako, maana inatembeza kwa speed kubwa, inategemea na eneo ambalo uliopo. So unaweza connect ukao kwa sehemu ambayo mtandao waga haushiki vizuri, then ukaanza kulalamika. Inatakiwa ukae sehemu ambayo inashika mtandao vizuri, then ukiconnect hapo inakuwa haitakuletea shida kama ambavyo inakuwa mwanzo. Hii hapa inakuwa unaitumia free. Then hiyo hapo A2 fast server 01 hakikisha unaiset hiyo hapo. Alafu chini hapo kwenye server utaandika auto server, lakini hapo kwenye button ya DNS Cloudflare hakikisha kwamba umeiturn on, yani umeiwasha, imepiga tiki hapo hiyo nyekundu, then ndio utagusa kwenye kustart. Kugusa kwenye kustart inamaanisha kwamba umenandi. Then kwenye auto server hapo hakikisha kwamba umeweka random auto server kama ambavyo yani unaweza ka screenshot. Kama hujaelewa vizuri hakikisha kwamba unairudia hapa video mara nyingi nyingi ili uweze kuelewa vizuri. Then utagusa start. Mimi tayari nilikuwa na VPN hapo nimeconnect, sasa ndio maana sikuconnect ili kukuonesha vizuri, lakini maelezo mengi yalikuwa kwenye ile hapa ile video. So hii hapa sitakuwa open kama ambavyo nilikuwa open kwenye ile video nyingine. Vitu kama hivi hapa ndio ambavyo tunakuwa tunakuwekea sisi kama Vinemax TV. So hakikisha kwamba ume subscribe, lakini kama video umeipenda hii hapa gonga like ili iende viral, lakini pia kuonyesha kwamba unaipenda hii hapa video, lakini toa comment yako kwamba video gani nyingine ambayo unataka tukuwekee katika video zetu nyingine zinazokuja. Asante. Mimi hapa naitwa Vinemax.